Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, na kufuatia sakata ambalo linaendelea nchini Congo la wafungwa wapatao takriban 63 ambao walihukumiwa kifo wakapigwa risasi na kupoteza maisha. Hili sakata bwana liliwacha watu midomo wazi na kuto kufahamu imekuwaje kwa nchini Congo ghafla tu kuwa na sheria ya watu kuhukumiwa kifo. Sasa leo World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza imekuwaje mpaka vijana hawa wamehukumiwa kifo. Lakini nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare na wana ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam, e bwana, kwanza tuwajuze kitu. Nchini Congo ni nchi ambayo inaongoza kwa uhalifu mwingi sana, wizi, lakini pia kuna vita ambazo bado zinaendelea za pale Goma. Na Congo ni nchi ambayo inajulikana kwamba ina watu wengi sana, watu kutu na watu ambao wameshindikana. Sasa imekuwaje vijana hawa kuhukumiwa kufa? Naam, nchini Congo bwana, kulikuwapo na sheria ya mfungwa yeyote kuhukumiwa kufa kutokana na uzito wa kesi yake, lakini sheria hiyo ilikuwa haifanyi kazi kwa muda mrefu sana kutokana na mawaziri ambao walipita. Lakini kuna huyu waziri mpya ambaye anaitwa Constant. Huyu bwana alivyoingia tu madarakani akasema kwamba ili mradi nchini Congo uhalifu uishe na upungue, inatubidi lazima sheria ya mhalifu kwa makosa fulani ahukumiwe kifo. Hapo itatufanya sisi nchi yetu kubaki kuwa salama. Sasa imekuwaje kwa vijana hawa na kuna kosa gani ambalo wamelifanya? Vijana hawa bwana wanajulikana kama Kuluna Gang, kwamba kule nchini Congo bwana kulikuwa kuna kundi ambalo linaitwa Kuluna Gang. Mfano nchini Tanzania kuna kundi ambalo lilikuwa linaitwaga Panyarodi ambao sasa hivi wamedisappear kutokana na jitihada walizozifanya vyombo vya usalama wa nchi pamoja na raia wake, wamekwenda kulisambaratisha lile kundi la Panyarodi. Sasa kule Congo bwana pia walikuweko hawa vijana ambao wanaitwa Kuluna Gang. Hawa vijana ni vijana ambao waporaji, wakabaji, na ikitokea kama wanakuja wanataka kukupora kitu chochote, ukionyesha utata wanaweza kukudhuru kwa kukuchoma na vitu vyenye ncha kali kama kisu, mapanga, bisibisi na vitu kama hivyo, na kusababisha watu wengine kupoteza uhai wao. Na sio tu kuishia mitaani kukupola mtaani chochoroni, lakini hao watu walikuwa wanavamia mpaka kwenye majumba ya watu. Sometimes wanawakuta wamama ambao ni wajawazito, baada ya kuwaibia wanasadikika mpaka kuwafanyia operation wa ujauzito wao na kusababisha vifo vya wamama wajawazito. Sasa bwana huyu waziri wa sheria aliyeingia akasema kwamba ili tukomeshe tabia hizi itabidi sheria ya kifo kwa mhalifu irudishwe tena, na mimi nitafanya mfano kwa vijana hawa wa Kuluna Gang, lazima sheria ianze kufanya kazi hapa. Na ndipo akasema vijana hawa itabidi wahukumiwe kifo kwa sababu na wao wamewaua wenzao. Na hapo ndipo bwana waziri Constant aliporejesha ama alipoifufua sheria ya mhalifu kuhukumiwa kifo. Sasa bwana, katika hili sakata zilionekana picha za Wamarekani watatu, na watu wakawa wanasema imekuwaje na hawa Wamarekani watatu kuwepo katika sakata la wafungwa ambao wanakwenda kunyongwa. Sasa hapa bwana, kuna stori mbili tofauti ambazo watu wanashindwa ama wanazichanganya. Hawa Wamarekani watatu bwana wana kesi yao tofauti kabisa na hawa vijana wa Kuluna Gang. Hizi ni kesi mbili tofauti. World Trending TV tutakujuza imekuwaje hawa vijana nao wa Kimarekani wameunganishwa katika ili tukio hapa, na tuko kwa ajili ya kukujuza. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata notification ya posti yoyote ambayo tunataka tukujuze kuhusu tukio lolote, na tutakupostia posti nyingine namba 2 ukiachana na hii ambayo itaelezea kisa cha vijana hao watatu wa Marekani kuwepo katika listi ya wafungwa ambao wamekamatwa hapo Congo. Lakini swala ambalo pia linazidi kuumiza vichwa watu, imekuwaje vijana hawa wa Marekani watatu hawakuonekana katika msafara wa wale waliokwenda kupigwa risasi? Endelea kutufuatilia kwa taarifa.